Mnyato wangu wa leo nimeona niuanzie kwenye ule ukurasa wako wa Facebook DJTee 255. Kama ulimfuata DJ T kwenye huu ukurasa, ruksa kunyatiwa kwenye peji yako. Nipitie kile ambacho wewe uliposti, alafu nizungumze na watu tuone akili yako inafikiriaje. Superfan wako mmoja anaitwa Ima wa Shujaa. Yeye kwenye ukurasa wake eti aliandika, hizi mila zingine bana. Juzi tumekuja kijijini kwa rafiki yangu kuzika. Sasa kimila inatakiwa baada tu ya kuzika, mzee wa kimila huwa anatangaza mtu atakayefuatia kufa. Sasa mzee wa watu kasimama na kujikoholesha vizuri, halafu akasema mtu wa kwanza kuondoka kwenye hili eneo la makaburi ndiyo mtu atakayefuatia kufa, bila kutaja jina lake. Nakwambia huwezi kuamini, leo ni siku ya tatu tumebaki tunazunguka zunguka tu hapa kwenye makaburi pamoja na huyu mzee mwenyewe. DJ T, wakati naendelea na mnyato, naomba nirudi kwenye ukurasa wako wa Instagram ule wa DJTee 255. Kuna posti moja uliiweka eti inasema kama mpenzi wako haishi kulalamika, huyo sio mpenzi bali ni sanduku la maoni. TZ Swag wenyewe kutoka ukurasa wa Instagram waliweka posti moja inasema, jamani, uoga mwingine tena, familia moja ilivamiwa na majambazi. Sasa maongezi yakawa hivi: jambazi, wewe mama unaitwa nani? Mama, mimi naitwa Asha. Jambazi, una bahati jina lako kama la marehemu mama yangu, hivyo sikuui. Wewe baba unaitwa nani? Baba, mimi naitwa Athumani, lakini kazini wamezoea kuniita Asha kama marehemu mama yako. DJ T, namaliza mnyato huu wa Easter kwa kudediketi kwa ndugu zangu Wachaga ambao najua kesho Jumapili mbuzi wengi sana watakuwa wanachinjwa. Mchaga alinunua mbuzi akamwambia mpishi, nyama nusu ipike pilau na ingine itie kwenye freezer, kichwa fanya supu, miguu fanya mchuzi wa chukuchuku, ngozi usitupe, tutafanya mkeka au mswala wa kuswalia, utumbo pikia ndizi machalari, alafu mifupa tutawapa wale mbwa, alafu kinyesi kihifadhi kwa ajili ya mbolea kwenye bustani. Mpishi akamuuliza, hutaki na sauti ya mbuzi tuifanye ringtone? Mchaga akajibu, Yesu, hivi inawezekana? Basi fanya hivyo tuwauzie na wengine hiyo ringtone. Kama unaenda kuchinja mbuzi kesho siku ya Pasaka, ujue hauondoki hata na kongosho.